Unanibana na wewe. Kisa huku kwenu ndo nyanyase kwenye mikochi yenu ndo nibanebane.
Sasa tegemea nini?
Ah, spendi bwana, nitachukia sasa hivi, nitaondoka, sitakuoa. Umeona? Sitakuoa, nitaondoka.
Yaani kukupenda kote hivyo unakuja kuniambia hivyo maneno machafu hayo.
Ah, unaniuzi bwana. Muite babako kama vipi, si tumpe posa, tujue tunafanyaje kama ndoa lini, si tuondoke bwana. Mambo gani ya kucheleweshana? Anaoga mwaka mzima amekuwa mwanamke huyo babako.
Isa baba anaoga Isa, kuwa mvumilivu.
Sasa anajisugua nini mtoto wa kiume? Anajisugua nini muda wote? Sisi tuna mambo mengi ya kufanya.
Wewe funga mdomo wako, una break hivyo.
Ah, eti mshenga. Ah, au basi na ndo wale wale mna njaa. Eh.
Jisikie uko nyumbani mshenga, eh? Achana nayo. Kwa hiyo ba mtu,
Sikia bwana. Niambie.
ndio umekuja kutoa posa au?
Hey, smoha. Sasa dodo kama lote kama hili mimi naliachaje? Lazima nije nitoe posa, na wewe mtoto nikuweke ndani ule mahaba ya Kitanga, kwa sababu sisi Watanga tunasema tuachane na nyimbo tu zile za mapenzi, kwa sababu huwa tukiimba tunakuwa tuna vimelea fulani hivi vya uchizi vinatoka. Umeona? Kwa hiyo tuachane navyo. Kwa hiyo babako mzee, mimi ningekuwa babangu mtia vibao.
Ba mtu anaongea historia.
Au sio? Basi tumsubirie aje, sisi tuondoke sasa, mimi nitasema nini? Ah, ndo huyo.
Ndo baba huyo, waza nini? Baba yako mkwe huyo. Handsome boy, unamuonaje?
Mbona babako kanuna hivi, kaniangalia kanikata jicho?
Kwani unamuonaje huyo?
Mjicho wote huwa nini kama mchawi? Mimi nimemkosea nini?
Kijana wewe hajazeeka.
Ndo aniangalie, tuangalie jicho hilo. Sikia babako mimi hajanipenda bwana. Bwana mchenga, si tuondoke kama tunaondoka. Mimi sipendi kulazimisha kuoa watoto wa watu. Sasa babake anakuja anatoka kuoga na kifua chake mwenyewe kilivyokonda, ananiangalia, ananiangalia angalia nini sasa?
Ba mtu.
Kama tunaondoka tuondoke bwana. Mimi sipendagi kudhalilika kwenye nyumba za kitajiri kama hizi. Hem, sikia, hem mwambie babako aje tuondoke bwana. We mzee! We mzee, mkwe. Mkwe toka basi huko ndani uje tuongee ndugu yangu.
Sema sio mkwe wake.
Sisi tuna haraka, tuna mambo mengi ya kufanya, sio wanawake sisi bwana. Toka bwana, tumeacha vitu vingi vya kufanya we mzee bwana. Ah, umejua basi tumekuletea hela una mashauzi. Mtoka wakuone bwana.
Kale balungu.
Muda wote tutakuwa tunaongea nini na wewe mkwe?
Ba mkubwa, ba mtu. Ba mkubwa.
Mka hapo pepo posho zako, tupange harusi, tujue tunafanyaje. Bwana muda wote unajifungia ndani unajipaka mafuta mkwe vipi sasa? Tutakuwa tunafanya nini? Eh? Umeona dodo hilo.
Nisha, hawa ni wakina nani?
Sisi ni waoaji mzee. Mimi ndo naoa na yule ndo mshenga wangu. Chereko chereko.
Eko ba mtu.
Nimekuuliza wewe ama nimemuuliza mwanangu Nisha? Nisha, hebu naomba unijibu. Hawa ni wakina nani?
Huyo mwanaume anayekuambia kila siku nampenda, nataka aje atoe posa nyumbani, kwa hiyo ndo ukaja hivyo baba.
Waoaji?
Kwa hiyo baba, naomba mkubalie basi, nampenda sana baba.
Yaani wewe ndio unakuja kumchumbia mwanangu?
Eh. Nishasogea basi kidogo huku, mimi mwenzangu nimezidiwa. Sogea basi kidogo kwa hapa mama. Mnanitegeshea vifuniko kiasi kwamba mseme mimi nimeiba madumu yenu vifuniko. Sasa vinaingilianaje bwana?
Baba jaribu basi kunyamaza. Huyu baba yako mkwe huyu basi.
Ah, baba mkwe. Shikamoo. Shikamoo bwana. Shikamoo.
Sogea hebu njoo. Hebu njoo. Hivi umeniletea kichaa humu ndani kwangu?
Hapana mzee, sio kichaa huyo.
Eti kichaa, mwambie mimi nina hela. Mwambie mimi ninayo hela, ninayo nini? Anasemaje? Na vitu vingi bwana. Mwambie bwana mimi nataka ndo.
Ba mtu basi tulia.
Mtoto mweupe huyo, angalia, ona. Umeona paja mtoto wako. Mzee, we ni mweusi kama chungu, lakini mtoto wako amekuwa mweupe, ndio maana umempata pataje? Hebu nimuone mama yake ukoje, maana huenda wewe mzee,
Wewe sasa ni wewe sasa ni mtoto wa mzima.
Mamangu alikufa hata kuongea.
huenda huyo sio mtoto wako.
Nisha, sikiliza.
Abe baba.
Hebu usinipotezee muda.
Naomba uniondolee huu utopolo wako hapa ndani.
Baba nampenda.
Mtoto kaelewa plug mzee, samahani bwana.
Wewe kijana, umefuata nini hapa kwako?
Mimi ni kama mshenga tu mzee. Nimekuja
Jielezee, leo sio siku ya wali wa kusema leo siku ya ubwabwa tutapika pilau tutakula bwana.
Mshenga.
Unamuogopa mzee wakati eh? Sikia mzee, huyu mtoto wako mimi ashaye kuniambia kwamba wewe eti unapenda vijana wenye vipaji, hata kucheza pia na.
No, hebu acheni ujinga. Hii.
Alaikum salam. Alaikum salam. Sikiliza, kuna ile
Hivi mwanangu.
Ai baba, sijui kaingia na nini hata sielewi kabisa hadi yani baba sielewi, ila sijamzoea hivyo.
Na sio hujamzoea hivyo. Najaribu kuchangamsha kwa sababu naona maulidi yamepoa.
Hivi Nisha,
Oh, mtoto wako siku moja atakuja kuniua.
Baba.
unakumbuka mama yako marehemu, eh? Hivi alikuwa katika mfumo ulionao wewe sasa hivi?
Oh, kumbe mama yako amekufa.
Unaamua sasa kutuletea vichaa humu ndani?
Hivi kumbe mama yake amekufa eh? Ah, mimi.
Wewe.
Isa, shida gani wewe?
Hebu nisikilize. Sawa? Wewe kijana, hebu elezeni shida yenu iliyowaleta hapa. Na mkishamaliza mlango mlioingilia ndio mtakaotokea.
Baba mtu ananiaibisha.
Eh?
Nawapa dakika 5.
Tulia basi.
Nyamaza.
Nawapa dakika ngapi?
Sasa.
Nawapa dakika ngapi? Dakika 5.
Mzee, lakini nimekuja kuposa kijana wako, nimekuja na kijana wangu hapa na anamtaka binti yako mzee.
Elezea.
Poa mshenga. Hisia zinasimama bwana, mimi unajua sielewi. Sikia, sisi tunaingia huko ndani basi tamalize. Mimi naogopa bwana.
Nisha, leo umeamua kunitusi.
Abe baba. Amna baba, sijakutusi.
Leo umeamua kunitukana.
Amna baba, nisamee. Namwambia msamaha, msamee baba.
Sikia,
Hivi ndio malezi ambayo mimi nimekulea wewe hivi.
wakati tumepita pale njiani ulivyokuambia unichukulie maji ya kandolo, ile mia ilobaki mgee mzee na akachukua, akamchukulia mzee maji ya kandolo.
Baba moyo, moyo baba ndo unanisumbua. Moyo baba.
Ah.
Nipe mzee mia nini sasa?
Sitegemea itakuwa hivi siku moja, akabadilika sana.
Maji ya kandolo. Ne?
Okay. Mnataka nini sasa hivi?
Nampenda baba.
Mimi ninachotaka ninamtaka huyu mke wangu nikaishi naye, si kingine.
Na kama
Ni huyu mke nikaishi naye nimweke ndani. There is no more trust. Eh? Trust Louis.
sasa nisikilize. Nisikilize kijana. Mimi nimekuelewa. Kwa sababu unataka kumuoa mwanangu, naomba unisikilize na masharti yangu.
Mm. Mhm. Ongea ni.
Ukiamudu utamuoa na ukifeli utaondoka mazima.
Mm.
Na sitataka mazoea.
Ah, mzee usema sikia, mimi nguvu za kiume sina bwana. Kama hapo utanisamehe.
Ha?
Au masharti gani?
Bam, tunaongea nini wewe? Domo lako kama bakuli unashinda kulinyamazisha hivi unaboa.
Wawili wakiongea shika jembe ukalime bwana. Tuendelee mshenga. Mkwe. Eh, twende.
Baba kweli umetukubalia au baba?
Taja masharti mzee, watu tuna haraka, tunataka tuondoke bwana.
Baba.
Ah, mambo gani? Mimi mtaniuzi nitaondoka, nitaacha kikao sasa hivi hapa. Nini? Nini mzee aongee basi aeleweke. Anaficha ficha mambo masharti kwa wewe mganga wewe. Mganga.
Baba. Baba. Baba.
Utaitwa lini sauti nzuri kama hii mzee itika?
Nisikilize mwanao baba.
Utakosa farazi za kwenda peponi.
Nampenda Isa.
Mtoto akiongea hivyo hisia zinapanda.
Nampenda.
Sasa kama unampenda mwanangu, eh? Mbona hana adabu hata chembe? Anaishi na wazazi wake huyu? Yupo na wazazi wake nyumbani? Wewe mshenga.
Na mzee.
Wewe ndio unajiita mshenga. Huyu anaishi na wazazi wake?
Ndio mzee, mimi mshenga. Anaishi na wazazi wake wote wawili.
Wote wawili.
Wote wawili wapo hai.
Samahani shemu, mkwe.
Mbona mtoto umejichetua kiasi kwamba umekosa nidhamu hata kidogo?
Mkwe. Huko ndo chumbani kwako. Hmm? Nimekuona wakati unatoka bafuni kuoga ukaingia huku.
Au ndio kizazi kile cha 2000 eh? Kwamba ndio kimezidi kuchetuka kabisa matatizo.
Baba yako ana mafumbo kweli, eti ananiambia tutoke ndani.
Kumbe baba unajua ni kizazi cha 2000, sasa uelewi nini sasa baba?
Sitoki. Kama ni hapa ndani sitoki.
Nisikilize.
Ngo, nipige uniue, sitoki.
Wapo waliozaliwa 2000 lakini wana maadili. Umenielewa? Wana heshima.
Sawa mzee, sawa sawa. Sawa sawa.
Lakini sio huyu kakosa adabu kabisa. Yaani mbele yangu mnakumbatiana, mnaongea ujinga ujinga.
Sasa baba ajabu gani? Kumbe unajua ni kizazi cha 2000, ajabu gani sasa?
Wasikia.
Baba.
Mimi sielewi basi. Najua tunafanyaje saa hizi mazingira mimi sielewi. Chupa
Kwa
Sasa
limeweka
sababu
tengeneze.
eh.
dunia yenyewe ndio
Acha mwanangu mzoee.
Fanya watu
hii, eh?
Mzoee kashazeeka.
Adhabu mtazipata wenyewe, matatizo mtayapata wenyewe.
Mzoee, umesikia?
tuondoke basi ndani.
Nisikilize Nisha na nisikilize Mshenga.
Eh. Mimi sielewi mwenzako, nasikia vibaya.
Umeshanielewa? Ninachotaka sasa hivi Umenielewa? Nataka kijana huyu awe na adabu kama mwanangu alivyokuwa na adabu. Hii nyumba ni ya adabu na heshima.
Sawa.
Ah, kelele bwana.
Sawa mzee. Kuhusu hilo wewe niachie mimi. Mambo mengine yote nitamaliza.
Ndio maana nikakwambia utaweza.
Sawa mzee. Hii yale ambayo umeiona hapo wewe ivumilie tu mzee wangu. Tutaimaliza.
Lakini baba, sisi tunaenda kuishi
Aya ya kuolewa utarudi nyumbani kutembea. Aya ya kuolewa utarudi nyumbani kutembea.
Kuolewa utarudi nyumbani kutembea. Baba, kwa heri. Tutaonana mwakani, baba tuondoke.
Oh my God.
Enjoy.
Umeona baba mkwe?
Baba, bye.
Sasa huko ni ndani kwangu, mnaenda wapi? Wewe ndani kwangu si kule.
Popote kambi baba eh.
Mama yangu.